Mheshimiwa Mwenyekiti na wanataaluma wenzangu, katika hili nisisitize kuwa ni jukumu la kila mwajiri kuhakikisha kwamba mwajiriwa anapostaafu anarudishwa nyumbani kwake yeye na familia yake kama alivyoainisha kwenye taarifa zake za kiutumishi. Na kwa maana hiyo, mwajiri anapaswa kuhakikisha kuwa swala la kurudishwa nyumbani na kupewa stahiki za mizigo yake lazima lipewe kipaumbele. Natoa maagizo kwa waajiri wote wazingatie wajibu wa kuratibu na kuwasilisha michango ya watumishi katika mifuko ya hifadhi ya jamii ili kuepusha migogoro ambayo sio lazima, lakini pia kuhakikisha kuwa wanalipa malipo yote ya mtumishi anapostaafu na kumrudisha nyumbani kwake yeye, mizigo na familia yake. Hili lisimamiwe kwa karibu kabisa. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, utawaandikia mawaziri wote wahakikishe wizara zao zinatekeleza agizo hili. Lakini pia pamoja na hili, yako madeni mbalimbali ya watumishi wa umma, mbali ya hii ya kustaafu, lakini madeni mbalimbali ya watumishi, na hii imeendelea kama ambavyo nimesema mwanzo kwamba serikali imeendelea kulipa madeni mbalimbali ya watumishi wakiwemo waliostaafu, lakini watumishi waliofanya kazi, waliotekeleza majukumu mbalimbali ya watumishi ya kiutumishi ili kuweza kuleta mafanikio kwenye kazi zao. Kazi hii imeshafanywa, serikali imeshalipa mpaka sasa bilioni 172.6 ambazo zimeshalipwa tayari, na tumeendelea kutenga fedha zaidi kwa ajili ya kulipa. Hivyo nawaagiza tena waajiri wote kuzingatia kanuni hii ili kuondoa changamoto ya watumishi kutolipwa gharama mbalimbali ikiwemo na hii ya kustaafu ambayo pia watumishi wanatakiwa kulipwa.